Bwana Yesu asifiwe, wafuatiliaji wa mtandao huu wa This Way Ministry pamoja na wale ambao nilio nao hapa shuleni Ngongoni. Kwa sasa nawakaribisha katika fundisho hili ambalo tunaenda kulizunguza ama yale ambayo tunaenda kuangalia ndani ya neno la Mungu. Hapa niko Ngongoni Malindi, shule inayoitwa Wiltru, katika Kilifi County, nchi ya Kenya. Hapa ndipo nilipo. Kwa wale ambao watakaofuatilia walio nje ya Kenya, popote pale ambapo mnasikia Kiswahili. Kwa sasa naomba tuweze kutangulia na ombi, kwa maana Timotheo wa kwanza 2:1 inasema kabla ya mambo yote nataka dua na maombezi yaweze kufanyika. Tutaweza kuomba ili tuweze kuendelea. Tutaomba. Baba yetu tupendaye sana, asante kupitia kwa jina la Yesu. Tunaomba nena nasi tuendapo kuzunguza mada hii, uweze kutuelimisha, usindi kutupa Roho wako Mtakatifu ili tusindi kuelewa zaidi. Tunaomba uweze kutusamehe mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, uweze kutubatisha kwa Roho wako Mtakatifu, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kwa wale ambao mnaofuatilia, unaweza kusubscribe, uweze kubonyeza hapo mahali ya notification, unaweza bonyeza hapo uweze kubonyeza hapo mahali kumeandikwa ho, ili mahubiri yote ambayo nitakayokuwa nikiweka katika mtandao ili yaweze kuwa yakikufikia wakati ninapoweka, inakuwa inakufikia kwa kila mmoja, na Mungu azidi kuwabariki zaidi. Kwa sasa kuna fundisho ambalo tunaenda kuangalia Yesu ni nani? Yesu ni nani? Kwa maana wengi wameweza kuchanganyikiwa na jambo hili, wameshindwa kuelewa Yesu ni nani. Wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mariamu, wengine wanasema Yesu ni mwanadamu kama wengine tu, hana sifa yoyote ya uungu, tena yeye si mwana wa Mungu. Unasikia watu wako ambao wanapinga jambo hili, na ndivyo kwa maana nimeona ni vyema tuweze kufika na tuweze kuingilia katika fundisho hili tuweze kusikia Mungu anatujulisha nini katika neno lake. Kwa maana kitabu cha Mathayo, nikianzia na Mathayo 22 aya ya 29, kuna vile neno la Mungu linavyosema, linasema hivi 22:29. Kitabu ni kile cha Mathayo 22:29 inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Watu wakishindwa kuelewa maandiko wataweza kupotea. Sawasawa, tutaweza kuendelea. Tumeweza kuangalia kitabu cha Mathayo 22 aya ya 29. Nikirudia tena inasema hivi. Aha. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjajui maandiko wala uweza wa Mungu. Watu pasipo kuelewa maandiko wataweza kupotea. Ndivyo kwa maana tunashauriwa katika kitabu cha Yohana 8 aya ya 32. Kitabu cha Yohana 8:32 kuna vile neno la Mungu linavyotushauri, nanyi mtafahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kitabu cha Yohana 8:32 neno la Mungu linasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli ndio tunafaa kufuata, kwa sababu tukiweza kufuata ukweli utatuweka huru. Kwa maana tena ukweli huu tunaona ni neno la Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 17 mstari wa 17. Kwa maana tukikubali ukweli huu tutaweza kutakasika. 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kile ambacho kinafaa kutakasa watu ni neno la Mungu. Kumbe tukijua ukweli huu Utatuweka huru na tena ukweli huu tutaweza kutakasika. Sasa mada ya leo tunazungumza Yesu ni nani? Kwa maana watu wengi wameshindwa kuelewa Yesu ni nani. Wengine wanasema ni mtume, wengine wanasema ni mwana wa Mariamu, wengine wanasema hata hakufa. Watu wako na dhana tofauti tofauti, wengine wamefuata hadithi, lakini maandiko yako wazi kwamba katika Timotheo wa kwanza 4:1 kuna vile neno la Mungu, Mungu aliweza kuangalia siku za mwisho na akaweza kufunulia watumishi wake.
Amen.
Kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza 4:1 inasema, basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya masetani. Mfano, mafundisho ya masetani ni kama gani? Mafundisho ya kupinga Yesu si mwana wa Mungu. Kwa maana unaona neno liko wazi likidhihirisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na kama tutaweza kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, tutaweza kuwa na uzima wa milele. Lakini Setani kwa maana anajua jambo hili, unaona hata wakati Yesu alienda kufunga jangwani muda wa siku 40, Setani alikuja akimjaribu, kwa maana kuna mambo ambayo Ibilisi yani alikuwa amesikiliza hapo kabla. Katika Mathayo 3 aya ya 16 na 17 kuna vile wakati Yesu alipobatizwa. Tafadhali ningeomba uweze kutulia. Katika Mathayo ni ile 5, Mathayo 3 mstari wa 16, na yule atakayekuwa na swali mtaweza kuulizia.
Amin. Rabbana tawabbu rahim.
Ana kichwa mazee.
Mathayo ni 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi. Mathayo 3 mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, akamuona Roho Mtakatifu akishuka kama hua akija juu yake. Mstari wa 17. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Wakati Yesu alipomaliza kubatizwa na Yohana Mbatizaji pale katika mto Yordani, mbingu iliweza kufunuka, na akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Hapa tunaangalia kwamba hapa tumeweza kuangalia katika Mathayo 3, tunaona wakati Yesu alikwisha kubatizwa, sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Hapa tunaona sauti ilitoka mbinguni, na hii sauti Mungu aliweza kunena ili tuweze kusikiliza sauti. Lakini wakati Yesu aliweza kuenda jangwani muda wa siku 40 kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo ile 4, wakati Yesu alifunga jangwani muda wa siku 40, baada ya kukamilisha zile siku, yule mwovu aliweza kumjaribu akisema, kama wewe ni mwana wa Mungu, kumaanisha kwamba Setani akitaka kuonyesha kwamba Yesu si mwana, akitaka kuweka Yesu mashaka kuhusiana na jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa wakati tunapoendelea na fundisho hili la kujiuliza Yesu ni nani, kuna swali ambalo limeibukia na ningeomba uweze kuliuliza. Kuna yule aliye na swali hapa aweze kuuliza swali lake, tuweze kulijibu, tuweze kuendelea. Sema jina lako. Kama mimi naitwa David Ruto, na wewe unaitwa nani?
Mimi Neville Nyaswabu.
Neville Nyaswabu. Swali lako.
Yesu alizaliwa kina miaka mingapi?
Yesu Sawa sawa, swali nzuri.
Alibatizwa na miaka mingapi?
Hapa Yesu anauliza Yesu alibatizwa akiwa na miaka mingapi?
10.
Hapo tutaweza kuangalia wakati Yesu alipobatizwa kwa mujibu wa kitabu cha Yohana, kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 3 aya ya 10.
Igeni.
Tunalo swali ambalo limeulizwa, Yesu alibatizwa akiwa na miaka ngapi? Tumeweza kuona Mathayo, Yesu wakati alipobatizwa aliweza kuenda jangwani akaweza kufunga muda wa siku 40. Na wakati Yesu alipokwisha kufunga muda wa siku 40, alikuja na akaweza kuchagua wanafunzi wake. Na wakati alipochagua wanafunzi wake, alianza kuhubiri na akichagua wanafunzi. Alikuwa na kama miaka 30 kwa mujibu wa kitabu cha Luka 3 aya ya 30. Ningeomba tuweze kusoma. Kitabu ni kile cha Luka 3 aya ya 23. Inasema,
Sasa ndio ukifanya hivyo nini sasa?
Sasa onekani.
Tutaweza ku
Sasa mbona mwatoa?